Kubwa sana mlimwenguni. Nikiona mtoto wa mtu anakana mama yake live on camera. Inawezekana ulipitia hayo maisha hadi ukafika class 4. Remember, ile kirere ulikuwa nayo ndio maana uliacha shule ukiwa class 4. Not that matesho. Sasa mtu kama anasoma public, unaweza sema na 30 bob ya kulipa PTA teacher ama pesa ya 50 bob ya mtihani. Hayo kiere zako. Natamani sana kujua huyu boyfriend wako. I'm addressing huyu mtoto wa mama Kafue. Mimi sijaiona. Even though naonaga, lakini I personally, let me speak on myself, I'm speaking on myself. Siwezi kana mama yangu ambayo amenizaa. Mama ni mtu ambaye unampata mara moja tu, sio mara ya pili. Sasa nilishangaa nikiona huyu mama anakana mama yake live on camera, ati anasema mama yake, baba yake aliongeza bibi mwingine kwa sababu mama yake. Stupid, pumbavu, sina devu. Kuna vitu zingine hufai hata kuita tu ati unahoji mtu unataka kujua mambo yake iko aje, sijui unataka kujua kwa nini hataki mama yake. Watu wengine unacharaza makofi, hufai hata kuita mgeni studio yako. Unafaa akianza kuongea vibaya hiyo unafaa mmemfukuza, hiyo show iishe. Show iishe, tupige simu tujadiliane. Mimi nilikasirika na huyo msichana. Niliona venye anaongea nika text hapo text kama 100 text. Nikakasirika nikatoka. Msichana ambayo nikiona ako tu sawa. Na hii kuna zingine tunaonea shetani bwana. Kuna wengine, kuna saa zingine tunasingizia shetani. Si mambo zingine hata sio shetani. Zingine ni pumbavu, ninataka viboko, acharauza viboko ili akili yake ifunguke. Sasa kama anasema bibi ya bwana baba yake, hiyo ni Mungu sana ni mijinga. Kama anasema baba yake aliongeza bibi mwingine kwa sababu ya weakness ya mama yake. Okay, alimuongeza. Okay, sasa aliongeza bibi wa pili. Sasa huyu yule wa kwanza Lois je? Hakuuliza hizo. Ndio Lois je? Mbali na Lois, what about Grace? Mbali na Grace, what about sijui Wanda? Mwingine ndio alikuwa nasikia ni Wanda. Mbali na hiyo, what about ule sijui Alice? Hakuna watu wengi. Amesahau baba yake ni kitombi. Baba yake amependa wanawake. Yeye anakuja analaumu mama yake. Mama yako hata kama ni pumbafu, huwezi mlaumu. Kusema kweli, unajua Mama Kafue mkubwa is very weak. Kusema kweli, she's very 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 weak. So don't take advantage kwa sababu someone is weak. Unachukua weakness yake unaanza kumblame kwa sababu umejua hakuna kitu anaweza kukufanyia. That's very bad indeed. That's very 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 bad. Mimi niliudhika. Mimi nilikasirika nikiona unadharau mama yako. Nilikasirika nikiona wenye unaongelea mbele ya watu juu ya mama yako. Msichana gani anaka hey, wenye umedharau mama yako, wewe pia mtoto yako atakudharau. Lazima. Hiyo ndio ombi langu. Lazima mtoto yako pia atakudharau. Upende usipende, mtoto yako pia atakudharau. Hiyo haiendi bure. Hiyo haitaenda bure. Lazima itatimiza. Mungu atatimiza hizo. God must. Obera dunia ni dunia is rotating. Wacha nikwambie kitu kingine hapa duniani. Hii. Dating someone who has not gone to school is very difficult. Kwa sababu atakuacha vile aliacha shule. Huyu msichana yeye hakuna mwanaume atakaa nayo. I'm blaming who is dating this lady. Anaibisha mama yake mbele ya kamera. Anasema mama yake Ndiye amesababisha baba yake akaoa. Amesahau after kuoa huyu mama yake alienda akaoa mwingine. After kuoa mama Margaret akaenda kuoa mwingine. Akaoa mwingine akaenda kuoa mwingine hadi akapanga harusi. Yaani amesahau ile umalaya ya baba yake. Analaumu mama yake, na huyo mama yake ndio watu wanamuonea huruma. Ili hata Dave anaonea huruma kwa sababu ya huyo mama Kafue. Mama Kafue atarudi kwake kwa sababu ya baba Kafue, atarudi kwake kwa sababu ya mama Kafue. Shenzi kabisa, type mbafu mndo matako kama matako ya nyani. Shenzi.